Kwanza nashukuru wanafunzi wale mlimaliza last year. Hey, ati mlijiita nani? Ati? Pa? Hiyo kitu. Afadhali ya hii mwaka inasemeka. Hebu watu waseme hiyo kitu, wacha walimu msiseme. Kwa kasi kikole kikikure ne chebo last year. Ah? Tukunje uchoto. Sasa kwa sababu tushashukuru Mungu, niruhusu niwapeleke safari ya kufika kwa victory. The journey to victory. Safari ya kufika kwa ushindi. Semeni amen. Nimesema hii kiwanja tunabadilisha ikuwe mahubiri. Kwa sababu upako ikikuja songa. Sasa the journey to victory, nitaanza na hawa watoto, niende wazazi, nikiangalia nyinyi walimu mjue ni kukuja kuketi. Wanafunzi Jesu. Wanafunzi muko? Najua Kenya peke yake watoto ndio wazee. Wazee wazee. Wazee wazee. Sikia tu na wazee wako hapa. Wazee wazee. Wazee wazee. Hey. Now safari ya kufika kwa ushindi number 1. Lazima utake wewe mwenyewe kufika huko. Baada ya kutaka unatafuta. Baada ya kutafuta unapata. Sasa kwa lugha ya Kiluhya, Kiswahili ya Western tunasema takako, tafutako, patako. Hiyo imeshika. Niko kwenyu. Ati nimesema nini? Takako? Sasa tumefika patako saa ngapi? Mwalimu shwali, unajua ni mbaya kuchoma siku ya Thanksgiving. Nimesema halo. Wanafunzi fanyeni hivi, niko kwenyu. Halo. The journey to what? To victory. Number 1, lazima mwenyewe utake. Lazima ufanye nini? Number 2, baada ya kutaka unatafuta. Baada ya kutafuta unapata. Sasa nimesema kwa Kiswahili ya Western, takako, tafutako. Iko sawa? Unapotaka kitu utajitolea. Hello? When you want something, you will sacrifice to get that thing. And so students, there is no journey to success usipotaka wewe mwenyewe kufaulu. Somebody told me doors can be open, but it is you to choose to enter the door. Najua Kiswahili ni ngumu. Unajua kuna watu ikifika saa 8 Kiswahili inakataa. That is why walimu wa language sana sana wanawekanga asubuhi. Ile watu ikifika saa 8 sitaelewa hata kielewa. Nimesema unapotaka kitu utajitolea. Wanafunzi Senetwa inaitwa nini kwa short form? Senetu. Sentu. Sentu Hebu wasichana waseme eh. Wanaume waseme eh. Wanaume eh. Unajua ni mbaya kuingiza msichana ya box ya mtu na pesa ya mama yako. Mama ambiwa ni hatia ama ndio mnasikia leo? Anyway, acha niache hiyo fitina. Sasa mtakako success na mkitakako mtatafuta na mkitafuta mtapata. Now from today, by the way, form 2 wameketi wapi? Form 2 say. Form 2 wako wapi? Jo, form 2 wanakaanga kila mahali. Form 2 kila mahali, wako milima, wako chini, huko tunawaelewa. Kule kwetu form 2 wako na shida ngapi wanafunzi? Ngapi? Kushiba, kutoshiba na confusion. Yaani ajui aoe ama aendelee na shule. Na ako form 2. Form 3 wameketi wapi? Najua form 3 wanakaanga kwa kivuli, hawakaangi kwa jua. Tunawaelewa. Form 3 wako na shida ngapi mahali natoka? Kusota na relationship. Hiyo ndio shida yao. Mpaka kwa shule wanaitana shemeji, shemeji. Pomure chibakamgo. Where? On her. Listen, student, the journey to victory, number 1, you must desire. You must sell yourself, lazima nifike. Hata milango yote Hautapata hiyo success. Mchague kuingia mlango ambaye principal, walimu, education office, serikali wamefungulia nyinyi. Soma na upate kenye ilikuleta hapa. Nimewambia vizuri? Asante kwa wale mnanitia moyo. Ile rahisi king'ololchi biik so. Si rahisi kuongelesha watu wenye wamekaa namna hii. Hata mwingine anasema, "Ala watu wache kwa chepyosa, nani alikaribisha hii mama? Wacha ning'ang'ane nimalize niende." Nyinyi, for you to reach where you are going, I've said number one, takako, tafutako, sio sawa? Number two, I have said, make sure you enter every door that is open for you. In other words, can you grab the opportunity? Wengine wenu mlikuja na marks kidogo. Thank God you are in Senetwo and we are praying today that in Jesus' name, may you take this opportunity, use it and change your life and the life of your family. Ukitaka kujua maskini na tajiri, jua hata vile anaonyesha njia ya kwenda kwao. Maskini atasema, unaona hiyo miti kubwa hiyo, kirtino kule chini yake sasa. Hawa ni maskini. Lakini tajiri, hello, atasema kwa hiyo mabati red, Herial yenye iko juu, hiyo mabati sasa blue ndio. Lakini maskini, na nilisema tofauti ya maskini na tajiri, maskini anatumia pesa, anatumia time, anatumia pesa time kusave pesa, lakini tajiri anatumia pesa kusave time. Wo mune boishek ak chepyosok. Ale, yani maskini atasema heri nikate mguu hapa ndio ni save shilingi 50. Pregelda bwana kubunu nini nini nini. Lakini tajiri mwenye ako na kitu yake atasema beba mimi mpaka huko. I want to save. We want to pray for you students that years to come you will use money to save time. Hata kama hukumaliza tameka sisi nye tuguk chekakimwa tai roki kirabach. Testai. Number 3, for you students, for you to reach your victory, you must be focused. Remain focused. Kama ulisema nitamaliza form 4, let nothing distract you here. Naja tuwaambie for free. Hiyo relationship saa zingine mnaingia ndani haiwasaidii. Kutoka hapo ukiwauliza, hakuna mtu alioana na ule girlfriend na boyfriend ya high school. Simwambiange hawa. Unajua wanaume wengine unapata ako high school na ana balance wasichana ni kama factory na manufacture wasichana inaenda kufungwa. Ako kwa karo, kwa fei. For what? This is your time to be in high school. Grab the opportunity. Enter the door. May you succeed in Jesus' name. Kamoja komie. Hiyo relationship huko inaitwa distraction. Hakunanga kitu hapo. Na hata hivi vitu mnakimbilia, wenye wako kwa manyumba wanang'ang'ana kutoka. Sijui nini nawasumbua. Si nilisema ndoa sijaielewa, maana wenye wako ndani wanataka kutoka, wenye wako nje wanataka kuingia. Kine guru kine kinye. Sasa nyinyi, look for your life. We are not saying you will not get married, but for now concentrate with your education. Nilisema for a man or a woman to be balanced. Hii maisha ikuwe balance. Nilisema weka masomo kichwa, Yesu moyoni, pesa mfukoni. Wanafunzi, sema masomo kichwani, Yesu moyoni, pesa mfukoni. And you are complete. Mkiwa hapa, concentrate with your life. Neno la mwisho wanafunzi, because today ni siku ya wazazi. Neno la mwisho kwenu. When you are here and you are in the journey of success, never speak contrary of what you have ever promised yourself. Usiwahi nena kinyume na kile kitu ulijiahidi. Kama ulijiahidi kwamba I want to finish high school kama sina mtoto, please concentrate. Hata watu wote wakizaa watoto, tell yourself, I told myself I Will finish my form 4. Period. Mnasikia watoto wetu? Akot tabetyo biik tugul ing'etu kityo. Ng'etun ko inyikanet. Ng'etun ko inyegei. Baki hata kama ni wewe peke yako. Sema nyinyi mkuwa na boyfriend, but mimi nimeamua, nilijiambia I will stand. I will fight for my life. Never speak opposite of what you have ever spoken of your life. Kwa sababu wanafunzi wengi, let me tell you teachers, Mr. Principal, hao wanafunzi wengi waliingia form 1 wakiwa A material. Form 4 say, umekaa wapi? Muko wapi form 4? Weka mkono juu. Kaeni mbele hivyo, mnakaa mbele. Can you shout the grade that you got in form 1? 1, 2, 3. Ah, simushout bwana, mimi sikujileta, nilialikwa eh? Na principal rafiki yangu atanialika tena. Akagerana. Sasa can you shout your grade? 1, 2, 3. Ile grade ulipata form 1. Amuna nidanganya. Mmenielewa kweli? Ile grade you got in form 1. Can you shout your grade, the best grade ulipata? C plus. Umesikia kitu kama D? Hakuna. Something happened on the way. It means all of you, you are a A material. It means all of you, you are university material. And that something come on your way and disrupt you. Mnakumbuka vile uliingia form 1, vile ulikuwa innocent. Form 4 say, vile ulikuwa unasema, oh my God, I've just come here. I'll just finish. Ulikuwa na marinda kubwa lakini hukuwa haijali, ulikuwa unaenda namna hii. Na maisha iliendelea. So for students we are saying your journey to success, remain focused. What vile uliingia tu form 1 ukajiambia nitabadilisha kwetu. Go back to that slogan. Go back to that spirit. Go back to that courage. Na kujiambia kingonyoyu, I had a target. I had a mission. I want to finish that mission. And I am praying for you in Jesus' name. May God take you to victory. Say amen. Nimemalizana na wanafunzi.